Na ninatumai pia kuwa utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Je, ni ushauri gani bora ambao umewahi kupokea kutoka kwa mtu? Mwandishi mmoja Mkristo niliyemsoma alitoa neno la hekima alipoandika hivi: jifunze kuomba msamaha kwanza na kisha ufanye mara kwa mara. Kweli hayo ni maneno ya busara. Watoto wanaweza kupata ushauri mzuri sana mara kwa mara wenye busara pia, kama msichana mdogo niliyemsoma ambaye alisema, ikiwa unataka paka, anza kwa kuwauliza wazazi wako farasi. Hiyo ni busara sana. Mvulana mdogo alisema, usiwahi kula chochote ambacho ni kikubwa kuliko kichwa chako. Kweli niliweza tu kushangaa jinsi alivyojifunza hivyo. Msichana mwingine mdogo aliandika, ikiwa unapata kukata nywele mbaya, vizuri tu kuvaa kofia. Naam, huo ni ushauri mzuri sana pia. Hapa kuna moja zaidi. Mvulana mwenye umri wa miaka 5 aliandika, ni sawa kula keki nzima ikiwa ni siku yako ya kuzaliwa. Naam, nitajaribu hiyo mwenyewe kama nitaweza kuipita kwenye siku yangu ya kuzaliwa ijayo. Mtu mzima mmoja alitoa ushauri huu wa kuvutia: kama wewe ndiye mtu mwerevu zaidi kwenye chumba, basi uko kwenye chumba kibaya. Kwa maneno mengine, unapaswa kusikiliza na kujifunza kutoka kwa wengine. Mwandishi na mchungaji maarufu wa karne ya 19 Charles Spurgeon aliwahi kusema, mtu ambaye hasomi kamwe hatasomwa. Yule ambaye hanukuu kamwe hatanukuliwa. Sasa tunapoanza safari yetu ya mwisho katika barua ya kwanza ya Paulo kwa Timotheo, Paulo anampa Timotheo ushauri wa busara, na haya ni maneno ya hekima yaliyoongozwa kwa ajili yetu sote leo. Na ushauri wa kwanza ambao Paulo anampa Timotheo, hebu niweke hivi. Huu hapa: angalia nia zako. Anaanza kwa kuzungumzia tena walimu wa uongo. Inaonekana kulikuwa na wengi wao kama ilivyo leo. Hivyo Paulo anaandika hapa katika sura ya 6 sasa na mstari wa 3, kama mtu yeyote anafundisha mafundisho tofauti na hakubaliani na maneno yenye afya ya Bwana wetu Yesu Kristo na mafundisho yanayolingana na uchaji wa Mungu, mtu huyo amejaa kiburi na haelewi chochote. Walimu hawa wa uongo walikuwa wanafundisha mafundisho tofauti, haya kulingana na maneno ya Yesu Kristo. Paulo anarejelea maneno yenye afya ya Yesu. Neno linalotafsiriwa yenye afya ndilo linatupatia neno letu la hijieni. Maneno ya Bwana daima ni safi kiroho na yenye afya. Sasa hapa katika mistari ya 4 na 5, Paulo anatumia lugha ya wazi kabisa kuhusu mtu anayefundisha mafundisho ya uongo. Anaandika kwamba mtu huyu ana tamaa isiyo ya afya ya mabishano na ugomvi juu ya maneno, na hii inazalisha wivu, migawanyiko, kashfa, tuhuma mbaya na msuguano wa kudumu. Anasema hapa wanadhani kwamba utauwa ni njia ya kupata faida kubwa. Kwa maneno mengine, kama wewe ni mtu wa Mungu, utapata utajiri. Sasa walimu wengine walikuwa wanahubiri hivi kwamba kama kweli wewe ni mtu wa Mungu, utakuwa tajiri, utapata faida kubwa. Na hadi leo walimu wa uongo bado wanafundisha jambo hilo hilo. Wanaongozwa na kiburi na pia na tamaa, na hawajali mafundisho yao yana madhara gani, mradi tu wafuasi wao wanatuma pesa ili kujaza mifuko ya mwalimu. Walimu wa uongo wanaweza kuzungumza kuhusu Mungu, wanaweza hata kuinua Biblia mara kwa mara, lakini haichukui muda mrefu kabla hawajaanza kuzungumzia wewe kuwatumia pesa. Nilisikia mtu mmoja akisema Mungu alimwambia awaombe wafuasi wake watume dola 54,000 na baadaye ikagundulika kuwa ni kwa sababu helikopta yake binafsi ilihitaji vilemba vipya na ndiyo kiasi kilichohitajika.
Mimi hata senti 5 singemtumia, na anaweza kupanda basi kama ilivyo kwa wengine, kwa maoni yangu. Sasa Timotheo anakumbushwa faida ya kweli hapa kwenye mstari wa 6 ambapo Paulo anasema kuna faida kubwa katika utauwa pamoja na kuridhika. Unaona, Paulo alikuwa analinganisha kuridhika na tamaa ya mali. Anaandika hapa kwenye mstari wa 9 kuhusu wale wanaotamani kuwa matajiri. Hawa hawaridhiki kamwe, haijalishi wana pesa ngapi wamekusanya. Paulo anaonya kwamba wataanguka, anaandika hapa, wataanguka katika majaribu, katika mtego, katika tamaa nyingi zisizo na maana na zenye madhara ambazo huwaangamiza watu na kuwaletea uharibifu. Nikuambie, onyo hili haliwezi kuwa kali zaidi ya hapa. Kwa hakika, Paulo anahitimisha kwa maneno haya yaliyozoeleka katika mstari wa 10, kupenda fedha ni shina moja la mabaya ya kila namna. Sasa usielewe vibaya. Pesa sio mzizi wa uovu. Ni kupenda pesa, anaandika, ambayo ni mzizi wa maovu. Kwa hivyo ni nini kinachokuchochea leo, mpendwa? Unapenda nini leo? Vema, neno linalofuata la hekima hapa kutoka kwa Roho ya Mungu kupitia Mtume Paulo linaweza kuwekwa hivi. Hii hapa, angalia matembezi yako. Anamwambia Timotheo hapa katika mstari wa 11, ufuate haki, utauwa, imani, upendo, uthabiti, upole. Vema, hizi ni sifa zinazofanana na za Kristo ambazo zina thamani ya milele. Kwa hivyo kutafuta huku kwa wema wa kimungu, yaani, hakutakuwa rahisi. Kwa kweli, Paulo anaita hapa katika mstari wa 12 mapambano mazuri ya imani. Basi maneno ya Kigiriki yanatoka moja kwa moja kwenye ulimwengu wa michezo na yanarejelea mashindano ya michezo. Inaonyesha juhudi za maumivu za mwanariadha fulani kushinda mashindano hayo. Sasa mapambano haya yanahusisha nini? Paulo anasema hapa kwamba yanahusisha kushikilia uzima wa milele. Sasa hiyo haimaanishi, wapendwa, kwamba mtalazimika kujitahidi sana kupata hilo au kufanya kazi kwa bidii ili kupata uzima wa milele, kwamba ni zawadi ambayo mtalazimika kufanya kazi kwa bidii kuipata. Si zawadi inayopatikana mwisho wa maisha, kwa sababu tayari unayo. Unachohitaji tu ni kuishikilia na kuishi nayo, uishi kwa mwanga wake katika maisha ya kila siku. Basi kwa upande wa Timotheo, Paulo anaandika hapa kuhusu ungamo lake jema katika Kristo alilolifanya. Mstari wa 12 unasema alitoa ungamo lake jema mbele ya mashahidi wengi. Inawezekana kabisa hii ilikuwa rejeleo la ubatizo wake wa hadharani, jambo ambalo natumaini umelifanya ili kutangaza hadharani imani yako kwa Kristo. Ubatizo, wapendwa, haukukusudiwa kabisa kuwa kitu ambacho wazazi wako walikufanyia. Katika Agano Jipya daima ni kitu unachokifanya mwenyewe ili kuthibitisha kwamba umeamini katika Yesu Kristo. Na kama vile Timotheo sasa unatangaza hadharani imani hiyo mbele ya mashahidi wengi. Sasa katika mistari ya 13 na 14, Paulo anampa Timotheo agizo la kuzishika amri bila doa na bila lawama. Sasa amri hapa ni marejeleo ya yote ambayo Paulo amekuwa akifundisha katika barua hii, na huu ni ukumbusho mzuri, wapendwa, kwamba neno la Mungu si mkusanyiko wa mapendekezo, ushauri ambao watoto wanaweza kutupa. Hapana. Hizi ni amri, hili ni neno la Mungu. Huu ni ukweli uliovuviwa na tunapaswa kutumia kanuni hizi maishani. Paulo anamkumbusha Timotheo katika mstari wa 13 kuhusu ushuhuda wa Bwana Yesu alipotoa maungamo mema mbele ya Pontio Pilato. Kisha anaongeza motisha nyingine ya kuangalia jinsi tunavyotembea katika maisha. Motisha hiyo ni kwamba Yesu Kristo atakuja hivi karibuni na kulinyakua kanisa. Hapa katika mstari wa 14 Paulo anaielezea kama kudhihirika kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tunajua kwamba katika siku zijazo Mungu Baba hatimaye atafunua utukufu wa mwanawe kikamilifu.
Mistari ya 15 na 16 ina uwezekano mkubwa wa kurejelea wakati huo ambapo Bwana atarudi pamoja nasi baada ya dhiki kuu ili kuanzisha ufalme wake duniani. Na Paulo anaelezea wakati huo hapa kama ule wakati ambapo utukufu wa Kristo utafunuliwa kikamilifu kwa ulimwengu mzima atakapodhihirika. Paulo anaandika kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sasa pamoja na hayo, Paulo ana neno moja zaidi la hekima kwa ajili yetu. Hebu niweke hivi: simamia huduma yako. Sasa amemwonya tu Timotheo kuhusu kupenda fedha, na sasa hapa katika mstari wa 17 anamwambia Timotheo, wale walio matajiri waagize wasiweke tumaini lao katika kukosa uhakika wa mali. Na tena mpendwa, hakuna kitu kibaya na pesa. Tatizo ni kwamba pesa ni ya muda. Pesa haina uhakika, lakini huduma ina thamani ya milele. Pesa inaweza kukusanywa kwenye akaunti ya benki na mfuko wa amana, lakini Paulo tayari alitukumbusha nyuma kwenye mstari wa 7 kwamba tulikuja duniani bila kitu na tutaacha kila kitu nyuma tutakapoondoka, tutakaporudi nyumbani. Ndiyo maana Paulo anamkumbusha Timotheo hapa kwenye mstari wa 18 kwamba sehemu ya huduma yake ya kichungaji ni kuwakumbusha wale walio na pesa, matajiri, kuwa kama alivyoandika hapa, watajiri katika matendo mema, wakarimu na tayari kushiriki. Sasa pamoja na hilo, Mtume Paulo anatumia neno la kibenki kwenye mstari wa 20 anapofunga barua hii kwa kuandika, linda amana uliopewa. Unaona, anamhimiza Timotheo ashikilie kile alichoaminiwa, na muktadha unaonyesha kwamba anazungumzia mafundisho yote sahihi ambayo daima yanashambuliwa. Anasema, Timotheo, usiyumbe kutoka kwenye kweli, usipoteze muda wako na maneno yasiyo na heshima na mambo madogo madogo, mabishano, maneno ya kipuuzi ambayo hayatahimili uchunguzi wa milele. Hivyo basi, haya ndiyo maneno ya hekima ya Paulo kwa Timotheo na pia kwako na mimi leo. Simamia huduma yako, wekeza kwa watu, angalia kwa makini mwenendo wako wa kimungu na zingatia nia zako ili hatimaye maisha yako yawe katika njia inayomletea Mungu utukufu. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.